Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu ametuwezesha kufika kwa hii Jumapili. Tuendelee kumtukuza Mungu, tuendelee kumshukuru Mungu. Na pia nina matumaini mmeshiriki katika misa takatifu. Kupitia kwa hii misa takatifu ya Jumapili ya leo, baraka za Mungu ziendelee kuwafuata, baraka za Mungu ziendelee kufanya kazi katika maisha yenu. Siku kama ya leo ya Jumapili, huwa nawaambia kwamba ni vizuri kushiriki katika misa takatifu. Usikae nyumbani ukose kufika kwenye misa. No, nenda parokiani kashiriki katika misa takatifu. Kashiriki katika misa takatifu. Unaposhiriki katika misa takatifu, Mungu mwenyewe hukubariki kupitia kwa njia zake. Mapadri wanakuhubiria, unapokea Ekaristi na pia unasali pamoja na Christian community, Wakristo wenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ni ya 16. Tutasoma mstari wa kwanza hadi 13. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, utamlilia Shauli mpaka lini? Wewe unajua kuwa mimi nimemkataa kuwa mfalme juu ya Israeli. Sasa jaza upembe wako mafuta uondoke. Nitakutuma kwa Yese wa mji wa Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme miongoni mwa wanawe. Samueli akasema, nitawezaje kwenda? Kama Shauli akisikia habari hiyo, ataniua. Mwenyezi Mungu akamwambia, chukua ndama pamoja nawe, na ukifika huko useme, nimekuja kumtolea Mwenyezi Mungu dhabihu. Mwalike Yese kwenye dhabihu hiyo, nami nitakuonesha la kufanya. Utampaka mafuta kwa ajili yangu mtu yule nitakaye kutajia. Samueli akafanya kama alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu. Akaenda Bethlehemu. Wazee wa mji wakatoka kumlaki wakiwa wanatetemeka. Wakamuuliza, je, umekuja kwa amani? Samueli akawaambia, nimekuja kwa amani. Nimekuja kumtolea dhabihu Mwenyezi Mungu. Jitakaseni wenyewe halafu twendeni kutolea dhabihu. Samueli akamtakasa Yese pamoja na wanawe, akawakaribisha kwenye dhabihu. Walipofika na Samueli alipomwona Eliabu, alijisemea moyoni mwake, hakika mpakwa mafuta wa Mwenyezi Mungu ndiye huyu aliye mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia, usiangalie sura yake na urefu wa kimo chake. Mimi nimemkataa, kwani siangalii mambo kama wanavyoyaangalia binadamu wenye kufa. Binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi naangalia moyoni.
Kisha Yese akamwita Abinadabu na kumleta mbele ya Samueli. Lakini Samueli akasema, wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yese akamleta Shama. Samueli akasema, wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yese aliwapitisha wanao wote saba mbele ya Samueli, lakini Samueli akamwambia, Mwenyezi Mungu hajamchagua yeyote kati ya hawa. Alafu akamwambia, je, wanao wote wako hapa? Yese akajibu, bado yuko mdogo, lakini amekwenda kuchunga kondoo. Samueli akamwambia, mtume mtu amlete, sisi hatutaketi chini mpaka atakapokuja hapa. Hivyo Yese alituma mtu, naye akaletwa. Yule kijana alikuwa mwenye afya, mwenye macho maangavu na wa kupendeza. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, sasa huyu ndiye, inuka umpake mafuta. Samueli akachukua upembe wake wenye mafuta akammiminia Daudi mafuta mbele ya kaka zake. Mara roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Daudi kwa nguvu, ikakaa tangu siku hiyo na kuendelea. Kisha Samueli akarudi mjini Rama. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena Jumapili ya leo mada yetu ni je, wanao wote wako hapa? Je, wanao wote wako hapa? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena mara nyingi huwa tunalalamika, mara nyingi huwa tunanung'unika, ila hali bado kuna kitu tumebakisha, na hicho kidogo chenye kimebaki, hicho ndio Mungu anataka kutumia kutubariki. Hicho ndio kimebeba baraka zako. Hicho ndio kimebeba baraka zako. Tumsifu Yesu Kristo. Je, wanao wote wako hapa? La. Lakini Jese anafikiria kuisha. Na nakumbuka tayari Mungu amesema amejichagulia mfalme katika nyumba yako. Amejichagulia mfalme katika nyumba yako. Na wewe unafikiria watoto wako wote wameisha na hajachagua.
Kuna kitu ambacho umesahau. Kuna mtoto ambaye umemsahau. Ile ambayo umeonyesha sio yote. Hata kama ni pesa, zile umeonyesha sio zote. Mali yako ile yenye umeonyesha sio yote, kuna ingine mahali hata uifikirii. Ionyeshe hapa uweze kubarikiwa. Tunalalamika jinsi hatujabarikiwa, ila hali hatujaleta kila kitu hapa mbele zake Mwenyezi Mungu. Hatujaleta yote, tumeweka ingine kando. Pengine tumeisahau ama tumeiacha tu kando. Hata tuikumbuki. Hata tuikumbuki hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Hatukumbuki hata kidogo. Na hiyo ndio inaenda kuleta baraka nyingi katika maisha yetu. Hiyo ndio inaenda kuleta baraka nyingi katika maisha yetu, na tumeisahau. Je, wanao wote wako hapa? Hapana. Hata Yese afikiri kuhusu Daudi, na ni yeye ambaye amechaguliwa. Kwa hivyo kwenye somo letu la leo ni kwamba yani Mungu anauliza, is this all that you have? Ndio hii yote ambayo uko nayo? Hapana, kuna kitu kingine mahali. Unapokuja kanisani, unapomtolea Mungu, hata anakuuliza ndio hii yote ambayo uko nayo? Na unajua vizuri sio hiyo. Hii umechukua tu kidogo, kuna ingine mahali. Kuna ingine wapi? Mahali.
Hiyo yenye umeweka kando, Mungu anaihitaji hapa, maana kupitia kwa hiyo ndio baraka zinaenda kuingia katika mikononi mwako. Ndio mfalme anaenda kupatikana katika watoto wako. Yese angesema sina, angesema ndio hao wote, ndio hao wote wanangu, angepata mfalme katika nyumba yake. Lakini ilibidi aonyeshe kila kitu ambacho yuko nacho, aonyeshe watoto wote wake ambao ako nao, ndio baraka ziweze kuingia. Amina, ndio baraka ziweze kuingia. Ndio mambo makubwa ya Mungu yaweze kutendeka. Ndio Mungu aweze kutenda. Kwa hivyo unaposimama mbele zake Mwenyezi Mungu, kuna kitu hujatoa yote. Oneshana kila kitu, naye Mungu atakubariki. Oneshana kila kitu, naye Mungu atakufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana taifa lake Mwenyezi Mungu. Kwenye somo letu la leo tunakutana na Samueli. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, utamlilia Shauli mpaka lini? Wewe unajua kuwa mimi nimemkataa kuwa mfalme juu ya Israeli. Wakati mwingine tunatakanga kulazimisha mtu fulani awe kiongozi wetu, ile hali Mungu ameshamkataa. Hata tufanyaje?
Mungu ashafanya nini? Mkataa. Jamani, tabia ya kulazimisha vitu, kulazimisha mambo, tuache. Tuache mambo ya unfold vile Mungu mwenyewe anataka. Sisi tukilazimisha haitakuwa ni mapenzi ya Mungu. Sisi tukilazimisha haitakuwa ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haitakuwa ni mapenzi ya Mungu. Tuache mapenzi ya Mungu yatimie. Kwa hivyo Shauli alikuwa anamlilia sana, Samueli alikuwa anamlilia sana Shauli kwamba aendelee kuwa kiongozi wa Israeli, lakini Mungu amemkataa. Hana favor, hana kibali. Tujifunze kusikiliza sauti ya Mungu. Tujifunze kusikiliza sauti ya Mungu. Mungu anasema namna gani? Mungu akasema tayari amejichagulia mfalme miongoni mwa wana wa Yese, na hakutaja ni yupi. Kwa hivyo Samueli aende akampake mafuta. Samueli aende akamwanointi. Samueli aende akamwanointi yule ambaye Mungu amemchagua. Samueli alikuwa na uoga kidogo kwa sababu ya ukaribu wake na Shauli, nini na nini, Shauli akisikia itakuwa namna gani? Tunakuanga na uoga kama huo, lakini tusiache kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu lazima iendelee. Kazi ya Mungu lazima ifanye iendelee. Samueli alienda na akafika Kwa Yese vizuri sana. Kumtolea Mungu dhabihu sadaka. Tolee Mungu sadaka. Na wakatakaswa. Walipofika na Samueli alipomwona Eliabu, alijisemea moyoni mwake, hakika mpakwa mafuta wa Mwenyezi Mungu ndiye huyu aliye mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia, usiangalie sura yake na urefu wa kimo chake. Mimi nimemkataa, kwani siangalii mambo kama wanavyoyaangalia binadamu wenye kufa. Samueli ametumia macho zetu za kibinadamu kuangalia na kufanya maamuzi. Macho zetu za kibinadamu hutufikisha kwenye sura, kwenye uso, kwenye mwili, mambo ya nje. Lakini Mungu anasema yeye huangalia moyo. Yeye huangalia nini? Moyo. Yeye huangalia moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tumeangalia watu kwa nje na tukafanya maamuzi, mpaka wakati mwingine tumepoteza, kwa sababu kwa kuangalia tu mtu kwa nje na kufanya maamuzi, hatujajua huyu mtu ni mtu aina gani, kwa sababu mtu ni moyo. Maangalia kifua, maangalia kichwa, maangalia masikio yake, macho zake. Ukafanya maamuzi kwamba huyu mtu ni mkora. Kwa sababu ako na tumbo kubwa, anakula hongo. Umefanya maamuzi ambayo sio. Umeacha mambo makubwa ya msingi. Umeacha mambo makubwa ya nini? Ya msingi, kwa sababu unaangalia tu nini? Nje.
Ndio uweze kuona moyo, lazima maisha yako ya kiroho, lazima uzame katika maisha ya kiroho. Lazima uzame katika maisha ya kiroho. Lazima uzame katika maisha ya kiroho. Zama katika maisha ya kiroho, utaweza kutambua moyo wa huyu mtu. Huyu mtu ambaye amesimama mbele yako ni nani? Huwezi tumia kimwili kuelewa kiroho. Unaona hata Samueli kuhani wa Mungu alikosea, alifikiria ni Eliabu. Mungu akasema hajamchagua kwa sababu yeye haangalii nje jinsi wanadamu wanavyoangalia, yeye anaangalia moyo. Yeye anaangalia moyo. Yeye anaangalia nini? Moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye anaangalia moyo. Lazima moyo wako uwe unaendana na moyo wa Mungu. Lazima moyo wako uwe unaendana na moyo wa nani? Wa Mungu. Moyo wako unapoendana na moyo wa Mungu, mambo inaenda vizuri. Ndio maana baadaye tutaona Mungu anamteua Daudi kwa sababu moyo wa Daudi unaambatana na moyo wa Mungu. Ukisoma Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22 inasema hivi: baada ya kumwondoa Sauli, Mungu alimteua Daudi kuwa mfalme wao. Mungu alionyesha kibali chake kwake akisema, kwa nani? Kwa Daudi, akisema, nimemwona Daudi mtoto wa Yese ni mtu anayepatana na moyo wangu, mtu ambaye atatimiza yale yote ninayotaka kuyatenda. Moyo wa Daudi ulipatana na moyo wa Mungu. Ndio maana hata Mungu alimteua. Ndio maana hata Mungu alisema apakwe nini? Mafuta. Apakwe mafuta akawe mfalme. Moyo unaopatana na moyo wa Mwenyezi Mungu ni moyo ambao umebeba zile sifa zote zake Mwenyezi Mungu. Moyo ambao unapatana na Mungu. Sifa zote ambazo tunaongea kuhusu Mungu Takani uwe nazo: upole, msamaha, ushirikiano, ukarimu, mtu mwelewa. Mambo mengi mazuri, sifa nyingi za Mungu zinatendeka katika mikono za mtu kama huyo. Mungu anatazama moyo. Kwa hivyo tunza moyo wako ukae vizuri ili Mungu akakuone. Mara nyingi hata unasikia watu wakitoa maoni, wameshika mwizi mahali, utasikia watu wakisema aki, sikuamini, na alikuwa amevaa tu vizuri, kiatu kizuri, amenyoa nywele, uso uko vizuri, amevaa suti, hata ungejua ni mwizi. Kwa hivyo Mungu alimkataa Eliabu ambaye Samueli alifikiria ndio yeye ampake mafuta. Binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi naangalia moyoni, uzuri wa moyo. Mtu ni moyo, moyo ndio mtu. Huwa tunasema huyu ni mtu mzuri, kwani ako na moyo mzuri. Ukiwa na shida anakusikiliza, ukiwa na shida atakusaidia. Mungu huangalia moyo. Kisha Yese akamwita Abinadabu na kumleta mbele ya Samueli, lakini Samueli akasema, wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu anaangalia moyo, inamaanisha mioyo zao hazikuwa mzuri. Labda walikuwa watu wakatili, chuki, wivu. Hata kwenye Abinadabu Samueli alisema, wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yese akamleta Shama. Samueli akasema, wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yese aliwapitisha wanao wote saba mbele ya Samueli, lakini Samueli akamwambia, Mwenyezi Mungu hajamchagua yeyote kati ya hawa. Mwenyezi Mungu hajamchagua yeyote kati ya hawa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa Yese anafikiria watoto wake wote wameisha. Ndio hapa tunapata mada yetu ya Jumapili ya leo. Je, wanao wote wako hapa?
Mungu haezi tuma Samueli kuja kuanoint a king kwa familia yako na upitishe watoto wako wote hapa na tusipate hata mmoja. Kwani Mungu alikuwa anadanganya? Ile kidogo ambayo uko nayo, ambayo hata haufikiri juu yake, ndio hiyo Mungu anaenda kutumia kuleta baraka mikononi mwako. Hiyo ndio Mungu anaenda kutumia kuleta baraka mikononi mwako. Ndio hiyo ile ambayo umeweka kando, ile ambayo watu unafikiri au fikiri juu yake. Yesu hata hakuwa anafikiria juu ya Daudi, alikuwa anafikiria watoto wake wote wameisha, kwa sababu kuna vile anafikiria hawa ndio wale inafaa wakuwe nani? Mfalme. Lakini Mungu amekataa. Ndio maana Samueli anauliza, je, wanao wote wako hapa? Wewe ambaye unanisikiliza, je, hizi ndio nguvu zako zote? Hapana. Kaa chini ufikirie vizuri. Je, wanao wote wako hapa? Nguvu zako zote ziko hapa? Fedha zako zote ziko hapa? Mungu anataka kufanya nini? Kukubariki. Kuna Mungu ametubariki na vitu vingi, mambo vitu zingine hata tushughuliki nazo. Tumevidharau na kuviweka kando, tunafikiria havina maana au hawana maana. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiangalia kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 14 kuanzia hapa 15, je, Waisraeli walikuwa mbele ya Red Sea. Nitakana wapite wavuke, na nyuma yao Farao na timu yake wanakuja kuwashambulia. Walimulilia Mungu. Mungu alijibu kwa kusema, akiambia Musa, waambie wasiogope, waendelee mbele. Waendelee wapi? Mbele. Mungu akamwambia Mose akanyoshe ile fimbo iko nayo kwa mkono, ndio anaenda kunyosha. Ile kidogo ambayo unafikiri uko nayo.
Hiyo fimbo ndio Musa alinyosha kwenye bahari na Waisraeli wakapita kwenye nchi kavu. Maji ikasimama huku na huku, wakapita hapo katikati. Ile kidogo ambayo unafikiria ndio imebakisha kidogo, hata hutaki watu waijue. Hiyo ndio Mungu anataka kutumia kuleta baraka katika maisha yako. Wewe ilete forward, ilete, kuna vile Mungu anataka kufanya. Usingoje uulize swali kwamba je, wanao wote wako hapa? Hapana. Walete wote. Aliye mbele yako ni kuhani Samueli ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu. Ametumwa kwenye huduma katika nyumba yako. Usipoleta watoto wako, ni wewe utapoteza. Usipoleta watoto wako wote, ni wewe utafanya nini? Utapoteza. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wewe utapoteza. Je, unayeonyesha ndio hiyo yote? Angalia mama mjane. Alikuwa amebakisha kaunga kadogo hivi na mafuta kadogo hivi. Hiyo ndio alikuwa nayo. Akaleta yote. Wanao wote wako hapa, yote hii ndio niko nayo. Akampikia nani? Eliya. Huyo mama mjane alimpikia Eliya ile kidogo ambayo alikuwa nayo. Ile yote ambayo alikuwa nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo yote ambayo alikuwa nayo. Na akabarikiwa na mafuta mengi na unga mwingi. Yesu ameulizwa, je, wanao wote wako hapa? Kuwa muwazi, sema ukweli. Sasa usiambie watu hiyo ndio hati ndio yote nilikuwa nayo, na umeweka vitu zingine kando. Ile yenye umeweka kando.
Hata kwenye Injili ya Yohane, hii tu ndio tuko nayo, Injili ya Yohane sura ya 6, wakati Yesu anauliza wafuasi wake, hao watu tutawapea chakula kiasi gani ndio washibe? Kulijitokeza mtoto ambaye alikuwa na mikate 5 na samaki wawili. Yese akajibu akasema, bado yuko mdogo, lakini amekwenda kuchunga kondoo. Leta kila kitu kwa Yesu. Unapoombea hata watoto wako nyumbani, usiombee tu yule mwenye anakupea tu kapesa kidogo, huyu mwingine mwenye hana kazi umtaji. Hapana, ombea wote. Yese akajibu, bado yuko mdogo, lakini amekwenda kuchunga kondoo. Samueli akamwambia, mtume mtu amlete, sisi hatutaketi chini mpaka atakapokuja hapa. Yaani ukiwa na kibali kama hiki, kila kitu inakuja standstill mpaka utendewe haki. Hakuna chenye kitaendelea. Mtume mtu, sisi hatutaketi chini mpaka atakapokuja. Yaani mambo hayatasonga mbele mpaka tuitwe, mpaka tutendewe haki. Mambo haitaenda mpaka uletwe. Hiyo ni favor. Lazima uletwe. Kile ambacho kimebakishwa lazima kiletwe hapa, maana hicho ndio kinaenda kubarikiwa. Hicho ndio kinaenda kubarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hasa kile ambacho umeweka kando, haujakiweka wazi mbele ya makuhani. Kaa ukijua kwamba kuhani amekuja kwa sababu ya hicho ambacho hujakileta, sababu ya hicho ambacho umekificha.
Mambo yamesimama. Mambo yakasimama mpaka tupewe haki yetu, mpaka tuwe anointed, ndio mambo yaendelee vizuri normally. Usicheze na watu ambao wameteuliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe huwatetea na huwapigania katika maisha. Mungu mwenyewe huwatetea na huwapigania katika maisha, kwa sababu aliwateua na sababu fulani, kwa sababu aliwateua na kazi fulani. Kuna kazi, kuna huduma ambaye Mungu anataka wafanye. Walitumanisha yule ambaye alikuwa amebaki, akaja yule kijana akaletwa. Yule kijana alikuwa mwenye afya, mwenye macho maangavu na wa kupendeza. Kuna wakati tunaweka watu wengine kando ambao kweli wanafaa. Kuna wakati mwingine tunaweka watu wengine kando, hata hatuwafikiri katika maisha, ila hali Mungu ameweka mambo makubwa ndani yao. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, sasa huyu ndiye, inuka umpake mafuta. Kumbukeni swali lile, je, wanao wote wako hapa? Sasa huyu ndiye, inuka umpake mafuta. Ni wakati wako wa kuwa anointed. Ni wakati wako wa kuanointiwa. Hautaendelea kukaa kando. Hautaendelea kukaa kando. Daudi alipakwa mafuta mbele ya kaka zake. Pakwa mafuta mbele ya kaka zake. Unajua wakati mwingine hata unaposimikwa mbele ya kaka zako, ndugu zako, dada zako, wakati mwingine hawaoni seriousness. Ndio maana baadaye kwenye somo Eliabu alikuwa anamkataza Daudi ati asiweke kiherehere kwenye kuenda kupigana na Goliathi.
Samueli alimpaka mafuta mbele ya kaka zake. Mara roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Daudi kwa nguvu. Roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Daudi kwa nini? Kwa nguvu. Ikamjia Daudi kwa nguvu. Sasa kuanzia saa hizi na kuendelea, Roho wa Mungu yuko ndani yake. Roho ya Mwenyezi Mungu inapokaa ndani yako, inatenda miujiza, inatenda mema, inatenda mambo makubwa ya Mungu ndani yako. Mtaona jinsi Daudi atakavyomuondoa Goliathi. Tuombe Roho wa Mungu akae ndani yetu. Anapotupaka mafuta tufanye kazi yake, Roho wake akakae ndani ya kila mmoja wetu, jinsi alivyokaa ndani ya nani? Ya Daudi. Jinsi alivyokaa ndani ya Daudi. Lakini tena siku ya leo Mungu anakuuliza swali. Hii yenye unaonyesha ndio uko nayo yote ama kuna ingine umeweka kando? Kitu kingine watu wanakuwa na tabia ya kulialia. Ni hii tu niko nayo, kumbe kuna ingine umeiweka kando. Umeidharau. Umeineglect. Na umesahau kwamba iko kwenye hesabu ya Mwenyezi Mungu. Hilo swali ni mbaya. Hilo swali ni hii tu. Mwambie hilo swali ni mbaya. Je, wanao wote wako hapa? Ni wanao wote wako hapa? Mwambie hilo swali ni baya. Unapoulizwa ndio hii tu, kuwa tayari kusimama na ukweli, kusema hapana, kuna mwingine. Ukisimama na uongo utaumia. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisimama na uongo utafanya nini? Utaumia. Utajiletea kifo. Utajiletea madhara. Utajiharibia. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5 Kuanzia hiyo sura 5 kuanzia tu mstari wa kwanza hata hadi wa 11 utaona jinsi Anania na mkewe Safira walivyouza shamba. Ulizwa nitakana wapeane pesa zote, ndio hizi zote? Anania akasema ndio zote, na mkewe alikuwa anajua. Kifo ikamwingia. Wakauliza mke, niambie, je, kiasi hiki cha fedha ndicho mlichopata kwa kuuza lile shamba? Ndio yote? Yeye hakumjibu, naam, si kiasi hicho. Na Petro ni kiasi hicho. Mbona mmekula njama kumjaribu Roho wa Bwana? Naye pia akafanya nini? Akafa. Sasa msicheze na ile swali la je, ndio yote? Je, ndio yote? Tuwe wazi, mtu muwazi mbele za Mwenyezi Mungu. Unapokuwa na uwazi mbele zake Mwenyezi Mungu, naye ukutetea, ukuongoza, ukupigania katika maisha. Kwa hivyo Jumapili ya leo, je, kile ambacho unamuonyesha Mwenyezi Mungu ndio yote ama kuna ingine umeweka kando? Unaposimama na sadaka yako, unaposimama na fungu lako ya 10, unaposimama sijui na nini, yale ambayo unasema ndio yote ama kuna ingine umeweka kando? Pengine ile yenye umeweka kando ungeileta hapa, ungepata baraka. Lakini kwa sababu hujaiweka hapo, baraka zitakupita na hutakuwa na mtu wa kumlaumu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe neema ya kuwa watu wa uwazi, watu wa kusimama na mema kila wakati, watu wa kutambua yote ambayo Mungu ametutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa watoto wako na kwa baraka ambazo umetujalia. Tunaomba Roho Mtakatifu awe juu yetu. Roho Mtakatifu atakayetusaidia kusema ukweli. Roho Mtakatifu atakayetusaidia kusema ukweli. Roho Mtakatifu atakayetusaidia kumtangaza. Roho Mtakatifu atakayetusaidia kusimama na ukweli na kusema ndio hii yote ambayo Mungu ametujalia. Roho ya ukora, roho ya ubinafsi, roho ya kuwa msiri hata kwa watumishi wake Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kutuondolea. Atuondolee na atuondolee kabisa. Damu ya Yesu naomba ikafanya kazi. Miujiza yake Mwenyezi Mungu naomba ikafanya kazi. Tunaharibu madhabahu, tunaharibu magonjwa, tunaharibu vizagiza, tunaharibu za kuturudisha nyuma. Tunaomba pia Mungu aweze kuleta baraka katika watoto wetu, akawateue wakawa wafalme, wakawateue wakafanya kazi yake. Kutana na mahitaji ya wote ambao wananisikiliza siku ya leo, Jumapili ya leo. Kutana na mahitaji yao katika familia zao, katika watoto wao, katika mahali pao pa kazi, ili yote ambao wanaomba kutoka kwa mikono za Mungu kwa imani waweze kupata kweli. Damu ya Yesu ikanene mema. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwakinga na baada shetani, Mungu azidi kuwabariki. Kweli tuambie Mungu kweli, kama ni yote ambayo tumeweka mbele yake au ingine tumeificha kando, na ujue ile ambayo umeficha kando ndiyo itakuletea baraka. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawatakieni Jumapili njema yenye baraka.